Makame kwema lakini.
Poa kabisa.
Da mpaka Zanzibar kuja kuishuhudia chama lako dhidi ya AS FAR Rabat hii leo. Taswira yako kuelekea katika mchezo huo ni ipi?
Kwanza taswira ya mchezo utakuwa mgumu kwa sababu hii ni michuano ya CAF Champions League. CAF Champions League ni michuano ambayo ni migumu sana. Na sana sisi tumekuwa na mwendelezo wa kucheza mara tatu mfululizo hii michuano kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo tunajua namna ya kuingia na ndio maana sisi tukaamua kuwaleta Zanzibar hawa Waarabu. Na tunaamini kabisa kwa hapa wameshapotea.
Tunawamalizia hapa hapa.
Ya, hawawezi kutoka kwa sababu ukiangalia joto lililopo, hali ya hewa kulivyokucha hapa Unguja ni wazi kabisa. Unaona Mwarabu hawezi kutoka. Na matokeo sisi tunayo watu wa Yanga. Sisi
Msije mkazimia Makame.
tunachojua sisi ni kwamba kundi letu si ni gumu na timu ambayo imeleta ugumu kwenye hili kundi ni Yanga. Si ushaelewa? Ni timu iloleta ugumu kwenye kundi letu sisi ni Yanga. Yanga ndio imewachanganya Waarabu kwa sababu wao tunawaacha wapigane vita yao. Sisi vita yetu ni tofauti na wao. Upambanaji wetu sisi ni tofauti na wale Waarabu. Wenyewe Waarabu wanajua wanavyopigana, wanajua wanavyopambana, mbinu zao wanajuana wote watatu. Sisi mbinu yetu ni tofauti, hakuna anayetujua.
Yaani ya kwenu wenyewe.
Kwa hiyo sisi Yanga tunaamini sisi tumeshavuka ili kundi. Wao watajichagua nani ataenda na sisi. Kwa hiyo kama ni nani ataenda na sisi, sisi tunasema tunaanza kuonesha mfano leo hapa dhidi ya FAR Rabat kwenye uwanja wa New Amani hapa Unguja. Kwa hiyo sisi tunasema kwa vyovyote vile lazima tutamfunga. Sisi hatujaja kuchekesha kwenye hii michuano. Yanga Afrika ndo timu ya mfano, Yanga Afrika ndo timu kioo kwa nchi ya Tanzania kwenye michuano hii ya ngazi za CAF. Ndio maana katika mapambano yetu tumepambana, tumeweza kukaa poti namba 2, na namba 2 sio ya kushikilia, ya uhakika. Kuna timu zingine za Tanzania ambazo tumewahi kuwa nazo, au niseme tu Simba wanaondoka kwenye poti namba 2 msimu ujao. Kwa sababu sisi ndio tutabaki poti namba 2. Hii Simba inaenda kushuka kwa sababu hata matokeo ya haya tuloyaona sisi ya michuano hii ya mechi hizi mbili. Leo hapa Amani Zanzibar na kule Dar es Salaam. Leo Yanga tutashinda kwa ushindi wa magoli 3 na kuendelea.
Matatu?
Na kuendelea.
Lakini Makame, hao wale wasema upande wa pili ambao wako kule uwanja wa Benjamin Mkapa wanasema kabisa kundi mlilopo mmejichagulia adhabu wenyewe na mmewaleta nyumbani.
Yeah.
Yaani Waarabu wenyewe mmewaleta Waarabu nyumbani, wanakuja kuwamalizia nyumbani kwenu, lakini kama nyumbani kwao.
Wamesema mengi, hata maneno mengine hujaniambia. Wamesema Simba walisema kwamba ukiwa hauna uhakika wa kuvuka hatua ya makundi usitengeneze jezi mpya. Ukiwa hauna uhakika wa kuvuka hatua ya makundi usitengeneze jezi mpya.
Usitengeneze jezi mpya. Na nyie mkazitengeneza, waambie hizi hapa.
Sisi tuna uhakika wa kuvuka, tumetengeneza jezi mpya. Simba hawajatengeneza jezi mpya. Kwa hiyo hata matokeo tuliyoyaona sisi na ambao ndio ya ukweli ni kwamba Yanga tutashinda magoli 3 na kuendelea, lakini kule Dar es Salaam Petro Atletico watashinda magoli 4-1 dhidi ya Simba. Kwa hiyo ni bado sisi tunaendelea kuwakilisha vizuri taifa na wengine wanaendelea kulala katika taifa. Mchezo utakuwa mgumu. Ni kuwaasa tu mashabiki wa Yanga na mashabiki wapenda soka Zanzibar kwamba tujaze uwanja mapema, lakini pia tusije uwanjani kuangalia mpira. Tushangilie mpira dakika zote. Mwarabu sisi hawezi kuchomoka. Mimi kutoka nimeanza kuangalia mpira 1995 Yanga Afrika nimeanza kushabikia.
Makame, Makame kweli.
Ndio, nimeanza kushabikia Yanga 1995.
Mwaka gani?
Ndio naanza kwenda uwanjani. Sijawahi kuona Yanga bora kama Yanga hii hapa ya Dumbia. Sijawahi kuona Yanga hatari kama Yanga hii ya Boyeli.
Siku tukimbia baadaye.
Mimi siwezi kukukimbia, nakupa ukweli. Hapa kuna goli 3 hapa. Kipindi cha kwanza sisi tunaua mechi, cha pili tunaanza kuzuia tu.
Nani anatupia?
Mbona wanajulikana kila kuna Pacome Zouzoua ni lazima, ambao huyu bwana sisi Yanga tumeona magoli 3. Huyu Pacome tunampa kazi ya kutafuta la 4, sijui atalitoa wapi yeye mwenyewe.
Sasa ina maana Pacome kwenye yale matatu hayupo. Mnampa la nne.
Anaweza akawepo kwa sababu hajaonekana anafunga nani, ila 3 zipo. Ili moja Pacome tumemwachia huo msala, atatafuta yeye anakojua.
Wachungulia mechi sasa.
Ya, kwa hiyo sasa sisi tunatuma salamu kwa wapinzani wetu kwamba ndo tunaanza leo CAF Champions League. Ndo tunaanza ushindani wetu ambao tumezoea kuonyesha.
Zile dhuluma tulizodhulumiwa dhidi ya Mamelodi tunataka tuoneshe kwenye hili kundi.
Lipiza.
Yanga Afrika tumepangwa mbele ya Waarabu wawili tishio, Algeria na Egypt. Yanga Afrika tukapita katikati ya wale Waarabu, uongo kweli, tukaingia hatua ya robo finali. Tutashindwa vipi kupita kwenye Waarabu watatu? Mimi nawaambia, naongea na watu mimi huko nje. Ukizungumza na watu wa mataifa ya Algeria, ukizungumza na watu wa Egypt, ukizungumza na watu wa Morocco, wanalalamika kundi ni gumu. Yanga ameleta ugumu kwenye hili kundi. Walimtegemea pa labda wakae na Power Dynamo au wakae na nani, lakini kakaa Yanga Afrika poti namba 2. Nani asiotogopa? Yaani sitogope timu ambazo ziko poti namba huko chini, namba 4, poti namba 3, haiwezekani. Sisi tunajua hakuna timu ya kutufunga kwenye kundi letu. Na Ahali tulikuwa tunatafuta nafasi ya kumuonesha ukubwa. Ahali tunataka tumuoneshe ukubwa kwenye hili kundi kwamba Yanga Afrika sio ile ulioifunga. Yanga Afrika sasa hivi tuna Dumbia, tuna Andambwile, tuna Andy Boyeli, tuna Max alochangamka kweli kweli. Kwa hiyo wajipange.
Max yule sasa ni wa sasa hivi.
Kiboko ya Waarabu ni Yanga Afrika na tunaenda kudhihirisha leo, ulimwengu mzima utuangalie tunachoenda kufanya leo. Hatuna masiala.
Na katika mchezo wa leo no Mzize kama mnavyofahamu hali yake, sawa. Tumesikia kauli tu zikitoka kwa mashabiki kwamba ile tuzo aliyoipata italeta motivation hata kwa wachezaji kupambana, lakini hayupo uwanjani. Mnadhani hili linaweza likaleta pengo la namna gani katika mchezo wa leo?
Ujue timu kubwa, timu zote duniani huwa zina mchezaji tegemezi. Key player anamaanisha. Yanga Afrika tuna wachezaji ambao ni tegemezi. Lakini haimaanishi kama mchezaji tegemezi asipokuwepo timu haiendi. Basi tuseme Mzize sisi tunamtegemea, huo ni ukweli. Lakini asipokuwepo Mzize, Pacome tunamtegemea. Sasa hivi kuna Dumbia tunamtegemea. Hawa Portugal walicheza Ronaldo akiwa ndani wakafungwa goli 2. Mechi iliyofuata Ronaldo hakucheza ile mechi wakashinda goli 9. Kwa nini? Kwa kuna maisha baada ya mchezaji mmoja kutokuwepo kwenye timu. Kwa hiyo na sisi tumejipanga kwa vyote. Kwa Yanga hii hapa hata kuleta wale vijana leo Farabati anakufa.
Vijana wapi?
Kwa Yanga hii hata ulete Yanga B hapa Farabati anakufa.
Wanaleta masiara mbele ya serious.
Nakwambiaje, lete Yanga B hapa waingie mbele ya Farabati hii.
Mbele anakuyo kabisa.
Farabati atoke.
Farabati anakufa.
Wewe angalia nje ya uwanja, watu tumejipanga bwana, kila kitu kimeisha hapa. Mimi natamba, sio kama natamba sielewi kitu. Natamba nikiwa naelewa kila kitu. Tatu zipo. Twendeni tukaangalia anafunga nani.
Makame usinikimbie.
Mimi sikimbii, nitafute muda wote nipo.
Haya, shukrani sana.
Poa poa.